Tujue ya kuwa kusimama katika kweli na haki sio jambo la lelemama. Yesu Kristo katika Mathayo 5 mlango wa 5 ule mstari wa 11 alisema maneno haya ambayo mimi kila wakati nimekuwa nikiyatafakari. Alisema hivi: heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Alisema hivi kwa sababu alijua kwenye kutetea haki na kusimama katika ukweli kuna kuudhiwa. Kuudhiwa ili wewe kiongozi wa dini unyamaze. Soma katika historia ya manabii wote waliotutangulia. Unaposimama katika kweli na haki, unapofumbua kinywa chako kusema, kukemea, kutetea, basi kuna kuudhiwa. Nia ili ufunge macho yako, ufunge mdomo wako na masikio yako. Kuna kushambuliwa kwa maneno ya uongo au kupindishwa kwa maneno uliyoyasema. Kwa mfano, juzi juzi nikasoma katika mitandao maneno haya: Shoo na Kitima wakalia kutikavu, ndio kichwa cha habari. Nikasoma mengine, Shoo kapewa hongo ya milioni 150. Da, kasema hapa si ningekuwa navaa kiatu na suti safi sana kama ingekuwa ni kweli hivyo. Milioni 150 zinazosema Shoo kapewa hongo ni hela sadaka au mchango ambao ulitolewa na Mheshimiwa Rais kwa kushirikishwa harambee iliyokuwepo katika usharika wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Freeman Mbowe ndiye alimshirikisha rais na alisema waziwazi. Lakini angalia jinsi ambavyo watu wanakuwa hodari kugeuza habari. Shoo amehongwa milioni 150. Shoo kahongwa gari. Lakini chunguza tu, tafuta ukweli wa jambo hilo kabla ya kuanza kutuma mashambulizi. Nazungumzia hapa kwamba uwezekano wa kubadilishwa kwa taarifa ili kufanya unabii unyamaze ni mkubwa sana. Mahali pengine nikasoma, Padre Kitima, acha kiherehere chako, unachanganya dini na siasa. Sasa ndugu zangu, napenda kuwaambia usishangae yanapotokea hayo, bali kama kiongozi wa dini ujue moja ya wajibu wako ni kujitambua, na hii kujitambua ni muhimu sana. Ujitambue mwenyewe nafsi yako. Kujitambua na kusimama katika kweli na haki siku zote. Wala usitafute kuwafurahisha watu. Sauti ya kinabii ni kuwa na ujasiri wa kusema hata yale wengine wawe wachache au wawe wengi hawapendi kuyasikia. Ukisoma historia ya manabii utajua maisha ya nabii yanakuwa ya namna gani. Moja ya silaha zinazotumika kujaribu kupindisha ukweli Kuharibu ukweli ni kutoa taarifa za uongo, kutoa taarifa za kupotosha. Kuna kitu kinaitwa misinformation and disinformation.